Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye amefanya kazi kubwa katika nyanja zote. Utataja afya, utataja elimu, utataja miundombinu, na ninyi wana Kibaha na ninyi wana Pwani ni sehemu ya wafaidika hao. Viwanda vingi sana vimejengwa hapa Pwani, na sehemu ya viwanda hivyo vimejengwa yeye akiwa rais. Na mkuu wa mkoa amesema hapa viwanda vikubwa 78, hapo hajataja vidogo, 78 vimejengwa chini ya utawala wake. Kwa hivyo muungano huu una manufaa mengi zaidi kuliko changamoto ambazo watu wanaweza kuwa wanazieleza. Na kipindi hiki cha utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Dr. Hussein Ali Mwinyi wametatua changamoto nyingi sana zilizokuwepo kwenye muungano, na sasa tunaendelea kupiga hatua, na muungano wowote ule hautakosa. Sio kwamba tutafika mahali sasa tuseme zimeisha kabisa. Jamani, hata sisi tunavyoishi kule majumbani sikuna hapa na pale. Hata wewe na mtoto wako sikuna hapa na pale. Hata wewe na mkeo na mumeo sikuna hapa na pale. Sasa hata sisi, kwa sababu muungano wetu unaendelea kukua, unaendelea kukomaa, zile zinazojitokeza zitaendelea kushughulikiwa kwa kadri zinavyojitokeza. Kwa ujumla wake, muungano wetu umefanya vizuri, umetuweka Watanzania kuwa wamoja, umetuweka Watanzania kusogea mbele kimaendeleo kwa ajili ya mashirikiano ambayo yapo. Tulinde muungano kama ambavyo tunawaheshimu waasisi wetu, wametangulia mbele za haki, lakini mpaka leo tunakumbuka maneno ya busara walioyasema, maneno ya hekima walioyasema wakati tukiungana. Wakati huo Mwalimu Nyerere alisema, tuliamua kuungana kwa sababu tuliamini pamoja tunaweza kujenga taifa lenye nguvu zaidi. Tuliungana kwa ridhaa yetu wenyewe. Sheikh Karume alisema muungano huu ni kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya viongozi. Tuliuanzisha kwa upendo, si kwa hila.